Kama gisi tumekuwa tunaongea, mtu alikuwa aliendelea vizuri kimaisha, aliendelea vizuri kijamii, na watu wanatabiri picha nzuri kwa kesho, mwisho wanakutana kama mambo yanageuka ghafla. Hiyo inatokana na mambo mengi kabisa. Biblia inasema kama warafiki wabaya huharibu tabia njema. Hiyo ni njia moja. Mtu anaweza kuwa alikuwa na mwelekeo mzuri na alikuwa na misingi mizuri, lakini ukichunguza kando kando utakutana kama alijikogotea watu fulani, amekaribia watu fulani, na hao watu wanaweza kumpotosha. Warafiki wabaya hupotosha watu katika njia nzuri, na mara nyingi kibiblia unakutana kama kazi ya shetani ni kuharibu, na wakati mtu anafanyikisha, anatembea vizuri, anaendelea katika maisha yake kiroho, kijamii, kimaisha, shetani hafurahii, anaweza kutafuta watu fulani wenye anaweza kutumikisha, anawasukuma kama marafiki na wanakuja karibu ya ule mtu, inakuwa milango au njia za kumpotosha, na hiyo inakuwa hali ya kutoka. Picha ya pili, habari za kuiga, kusitojiamini na kukubali kile nilicho, kutosheka na kile nilicho, kufurahia kile nilicho. Watu wengi wanaweza kusitojifurahia, wanaona kama kile walicho si kikubwa, si kizuri, na wanataka waige wengine. Na hao ambao wanaenda kuwaiga hawawajui vizuri, kumbi kwa siri mle ndani wana njia zao zingine zinawafikisha kwa hicho kiwango. Sasa pamoja na kuwafuatilia na pia kuwaamini, inaleta upotovu fulani. Unakutana mtu alikuwa katika njia nzuri, anaiga, anaingia katika njia mbaya, na hizo njia mbaya zinampeleka katika giza kubwa na zinaharibu ujio wake. Kwa ujio mzuri unatokea kwa ujio mbaya. Kusema marafiki wabaya wanaweza kuleta kuharibikiwa kwa maendeleo ya mtu, pia kuiga vitu pasipo kujua inayotokana na kusitojiamini na kufurahia kile ambacho Mungu alipenda niwe, inaleta mtu kupoteza maendeleo yake kimaisha.
Yaani marafiki wabaya na ile kuiga, tunajikuta sasa unapata mambo mazuri, kila mtu anakusogeleaka.
Mhm.
Sasa unashindwa ujue nani mwenyewe utakuwa naye na nani utakuwa naye.
Mhm.
Na ingine unasema kuiga, hiyo ni kweli, kuiga nayo iko sawa. Nilikuwa na swali la ine na njoo kama vile swali la mwisho. Swali langu ilikuwa ni kwa nini watu wengi kama hivi leo tungali mwezi wa kwanza, unakuta watu wengi tunasabia kama mwaka nataka isha, tunasema hiki kitu kilikuwa kibaya na hiki kitu na hiki kitu na hiki kitu kilikuwa vizuri kwangu, lakini tunafika tunavitia kando, tunavitia pembeni.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini saa mwaka tu inaanza, unakuta mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, vile vitu vyote hatuvifanyi au hatuvifati, tunakuwa tunaanza kujilia vile vile vibaya vitu tulikuwa tulikatala kufanya, ndio tunaanza kuvifuata sasa mwa hii mwaka. Ile mambo mabaya tulikatala, tunaanza tunajikuta tunaanza tena enda tunaifanya. Inakuwa ni kwa nini?
Mhm.
Ni kwa nini mambo ya hivyo inakuwa inajirudia sana?
Ndiyo. Aha, kwa gisi nasikia swali lako nasema mwaka unaweza kufika unakuisha, na mimi nakaa chini napiga moyo wangu konde, nasema kweli sikuendelea.
Ndiyo.
Baada ya kufanya bilan, baada ya kufanya hesabu, kwenye nimeshindwa, kwenye nimeweza, najikuta huku nimeshindwa kweli. Sikuweza, sikuendelea. Na huku niliponda mwaka wangu bure, zile siku zote 365 zimepita hivyo hivyo, nikiangalia kando kando yangu wapi sikufanya chochote.
Ndiyo.
Sasa mi nasema acha mwaka huyu nijikosoe. Nakamata maamuzi, mwaka huyu napaswa kuendelea vizuri, napaswa kutembea katika taratibu zitakazonisaidia mi kufika mbali. Lakini mwezi wa kwanza unapita, nilijaribu, naanza mwezi wa pili unakuja, najaribu, mwezi wa tatu karibuni hivi naanza kurudia kwa yale yangu ya zamani.
Ndiyo.
Ni kitu gani kinatuma hivyo? Inaonekana ya kila kitu kusudi mtu akikomalie na akishinde, kinaomba kitu unasema mazoezi, Kujizoeza. Na ndani ya mazoezi kuna kitu wanasema discipline. Nimezoea kitu fulani lakini nageuza. Inabidi nikazie mageuzi yangu, nielekee ule upande na nikuwe na discipline. Wafaransa wanasema determination. Nakamata mwelekeo na mimi nasema ikatai, sipendi, nimeamua kwenda hivi, inyeshe, jua iwake, nimeamua kwenda hivi. Ni kusema inatokana na maamuzi ya moyo ya kusitogeuzwa tena kwa yale. Watu wengi sasa wanaweza kukamata maamuzi, lakini yasiwe maamuzi ya maanani. Wanasema decision ferme. Wanakamata maamuzi lakini hamna ndani fermete, wanaregeza kamba. Na pamoja na kuregeza kamba inawarudisha wawe wale wale. Sasa ni kusema wakati tunakamata maamuzi ya kuelekea kitu kizuri, inatuomba tuwe na discipline, tuwe na bidii ya kuelekea mpaka tufikie kuona mageuzi kamili yametufikia. Niyo itatufanya tufikie kuendelea. Hakuna maendeleo pasipo discipline na pasipo decision na determination katika maisha.
Aha. Yaani naomba tunakuwa na discipline na tunakuwa na decision kwa mambo yote yenye tuko tunafanya. Yaani tunaweza tukaanza mwaka, nasema mimi nilikuwa nakunywa pombe, mwaka unaisha, ilikuwa nafanya maki enea kenze, naanza kunywa pombe. Jitahidi mwaka unaanza, nilikuwa najitahidi ile kenze, nisiku nakumbuka tena kama ndapasha kunywa pombe, naweza nikafanya mambo mengine na inaweza ikanisaidia. Nashukuru sana. Nashukuru sana sababu swali zangu
Nisikia unasema mfano mzuri, sema mfano mzuri, naweza kuwa nimeokoka
kunywa pombe ndio.
nao nina kiu cha kuokoka, kumwamini Yesu, lakini kuna kitu kimenisumbua, kimeleta umaskini katika maisha yangu mimi.
Ndio.
Na hasa kitu hicho ni kama ulevi, ulevi wa pombe.
Ndio.
Hii pombe imenifilisisha sana. Nimeshindwa kuendelea sababu nikikata ingia saa 9 mpaka saa 2 za usiku, nauza chupa kwa chupa, nawapatia wale na wengine.
Ndio.
Sasa inanivuruga akili, inazoofisha afya yangu, inaninyang'anya pia pesa. Sasa nashindwa kujiendeleza. Muda nimekosa, mafikara nimekosa, pesa nimekosa, afya nimekosa. Sasa nimekamata maamuzi ili niachane na pombe na ulevi ili nifikie kuendelea.
Ndio.
Watu wengi wanasema sime pombe ni ngumu kuacha, lakini pombe inawezekana kama mtu akikamata maamuzi. Yote inatokana na nini? Maamuzi rasmi. Nikiamua kabisa, na mimi nasikia kuchukia ile hali, sababu ni hali mbaya, imenifanya kuwa maskini, imeninyang'anya heshima, imenirudisha nyuma, na huku miaka inaenda na siku zinakwisha, huku jamii inaningojea na mambo mengine yananingojea kesho. Na baada ya kumaliza maisha lazima niwe nimeacha kitu ambacho Mungu alipenda nije kufanya duniani. Sasa inabidi nifanye nini? Lazima nione umuhimu wa hichi ambacho Mungu aliniitia na umuhimu wa responsibility nilizo nazo, sababu responsibility ina faida kuliko pombe, na ujio wa maisha yangu ni zaidi kuliko pombe na kuliko ulevi. Sasa lazima nikamate maamuzi rasmi ya kuachana na ulevi na pombe ili kesho yangu ipate kuwa nzuri. Yote inajengwa ndani ya kitu unasema la determination et la décision.
Asante sana, hiyo example naona inanifikisha kabisa gisi nilikuwa na wazia. Nashukuru sana kwa siku ya leo. Nashukuru tena sana sababu kwa leo napata majibu ya maswali langu zenye nilikuwa naulizia. Na mimi nadhani kwa leo iko sawa vile naweza kuwa determine na mie na kuamua nikianza nistaki kuachia njiani. Nashukuru sana na ubarikiwe sana kwa siku ya leo.
Asante sana mpendwa Patient kwa kutukaribia na kuhitaji tuchangie kwa maswali haya. Tunaweza kuwakaribisha hata wengine. Ukipenda kuwa na swali kuhusu somo hili ama somo lingine litakalokuja, unaweza kuwa huru kutupigia kwa namba yetu. Tunapanga mpango mzuri, tunapokea maswali na tunaleta majibu kulingana na neno la Mungu au kwa hekima ile na hekima ingine. Kwa hiyo ukipenda kutuita kwa namba yetu ni 600 makumi, 69 78 82 10 ndiyo namba yetu ya Limtel, na ukipenda kwenda ku namba ya Ucom au Leo ni 79 954 754. Ukituita hapo utatupata kwa wepesi sana na tutakuwa tayari kukupatia majibu na kukujenga. Pia tunawaalika wote kwa shene yetu ya YouTube Don de Golgotha. Tunapenda washirika wengi mtushiriki, mjisajili au muingie mu abonnement, itatupatia kuendelea kujenga somo letu na kujenga pia shene yetu kwa pamoja, ili ipanuke na mafundisho yapanuke pamoja na neno la Mungu. Kwa hiyo karibu nyote, tunawapenda. Ubarikiwe sana.